Una kitambi, una manyama uzembe, una uzito kupita kiasi. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha wanaume wengi kushindwa kumudu tendo la ndoa vizuri, kwa sababu unapokuwa na kitambi au manyama uzembe ni kwamba unakuwa na mrundikano wa mafuta mengi katika mwili wako, ambao mafuta haya yanachangia kwenda kuziba ile mishipa inayopitisha damu na kupelekea flow ya damu kuwa ndogo au mtiririko wa damu katika ile mishipa ya uume kuwa mdogo sana, kwa sababu uume kikawaida hauna mfupa. Ili uweze kusimama strong lazima ile damu au ile damu itiririke vizuri au mtiririko wa damu uwe kwa spidi inayotakiwa ili uume uweze kusimama strong na uweze kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kwa hiyo ukijikuta una manyama uzembe na kitambi, na maana kuna kiwango kikubwa sana cha cholesterol katika mishipa, na ili uweze kupona sio kwenda kutumia dawa za kubusti au kwenda kupelekea wewe kumudu tendo la ndoa kwa muda ule. Kinachotakiwa ni lazima utumie dawa zinazokwenda kwanza kuyeyusha yale mafuta yaliyorundikana katika mwili wako, mafuta yayeyuke ili ile mishipa iwe wazi na mtiririko wa damu uwe kwa spidi, hapa uume utasimama vizuri. Lakini kadri unavyokuwa unakaa na changamoto hiyo, hata uzalishaji wa testosterone unakuwa upo kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo ni lazima utumie dawa ambayo inakwenda kukusaidia au virutubisho lishe ambavyo vinakusaidia kwenda kuinua au kuboost ile homoni ya testosterone iweze kuzalishwa kwa kiwango kinachotakiwa ili uwe na hisia, kwa sababu hata ukiwa na mtiririko mzuri lakini hisia ziko chini, bado ni kazi bure, uume utasinyaa katikati ya safari. Kwa hiyo ni lazima uwe na mwendelezo wa uzalishwaji wa hisia kutoka kwenye homoni ya testosterone. Ukizingatia haya, basi utarudi katika hali yako ya kawaida. Zingatia kwanza kupunguza kitambi na uweze kurudi katika hali yako.